Ninasema tunashukuru Mungu. Si jambo la kawaida kuiona siku ingine. Ile ushuhuda mimi nakuanga nayo nikiamka tu. Maana kila siku kwa kila siku kuna mtu ulala na mtu. Wamekula story vizuri. Lakini wakiamka walikuwa wawili, mmoja ndiye anaamka. Mwingine ameshindwa kuamka. Amelala ile usingizi ya permanent. So nikijikuta tu mimi nimelala na nimeamka, naambianga Mungu asante. Na Mungu asifiwe sana. Nikijikuta tu nimeamka, ushuhuda wa kwanza na kuanga nimeona muujiza. Nimeona muujiza. Unaweza ukatengeneza mkutano uelewe. Mama yao amesema sasa leo ni nusu ya nini? Ya mwaka. Uangalie ni watu wangapi ulikuwa unajua na leo hii hawako. Ulisoma nao, ulicheza nao, uliongea nao na hawako. Utakuwa na sababu ya kumtukuza Mungu usiku na mchana. Utakuwa na sababu ya kumwambia tu Mungu asante. Tokea mwezi wa 5, mwezi wa 6 huu hadi mwezi wa 7 tunaongelea mambo ya nini? Ya laana. Na laana ni mbaya. Afadhali uchawi kuliko laana. Uchawi, ile mvua imenyesha, inaweza beba uchawi yote iende nayo. Inaweza beba kila aina ya matakataka ya uchawi na iende nayo. Ama kama ile moto imewaka mahali, inaweza choma. Kama kulikuwa na miungu pale na mauchawi, inaweza ikachoma hiyo mauchawi yote. Lakini laana ni kitu kila ambacho kiko kwa damu ya mtu. Madhabahu ni mambo yale ambayo haiwezi ikashikikwa na haionekani. Hata ukapanda ndege unapanda nayo. Hata mtu akakufa bado inainuka. Na hiyo ndio watu wengi hupotelea sana. Sasa tuseme wewe hujaelewa kuna madhabahu na kuna laana. Unaangalia yule mchawi wa huko kwenyu alafu anakufa. Akisha kufa wewe unabakia ukisema nashukuru Mungu maana mchawi amekufa na hakukuwa na mtoto, sasa hakuna yule mtu atakayeendeleza ile uchawi. Unajidanganya. Kuna spiriti. Unaposoma katika kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 27 28 hapo, Bible inaongelea kuhusu wakati Musa alikuwa na vita na Farao. Musa alikuwa na vita na nani? Na Farao. Sasa hapo 14 27 hapo ndio inaelekeanga mwisho ya vita vya Farao na Musa. Baada ya Musa kunyosha fimbo juu ya bahari pasipo na njia, Mungu alifungua njia. Wana wa Israeli wakapita katikati ya bahari kani kwamba wanapita kwa nchi kavu. Na kulipokuwa kuna pambazuka, Farao na jeshi lake walikuwa wanapita mapito yale ambayo hawajui imetengenezwa namna gani, wanapita njia ile ambayo sio yao. Mungu akamwambia Musa, basi nyosha fimbo juu ya bahari. Musa aliponyosha fimbo juu ya bahari, maji yakarudi kwa pamoja, na ilirudi kwa nguvu sana, ilirudi kwa pamoja na ikarudi kwa mwendo wa kasi. Na Bible inasema Farao na jeshi lake lote na wapanda farasi wake wote na magari yote yakaenda kwa bahari. Soma tu kwa sababu umefika pale, lakini sikutaka tuisome. Isome tu juu umefika hapo.
The book of Exodus chapter 14 verse 26. Ndipo Bwana akamwambia Mose,
Ndipo Bwana akamwambia Mose,
nyosha mkono wako juu ya bahari
nyosha mkono wako juu ya bahari
ili maji yarudiane.
Sasa mwanzo wale wasomi utasoma kuanzia hata 14 yenyewe. Mwanzo alikuwa amenyosha mkono, bahari ikagawanyika, ukuta ilipatikana huku na huku tu, njia ikapatikana kwa bahari, katikati ya bahari. Wale wanaelewa bahari. Lake Victoria si bahari. Hiyo ni lake. In fact hata imesema Lake Victoria si bahari. Bahari ni ile ya Mombasa, Indian Ocean. Njia ikapatikana katikati.
Yawafunike wa Misri,
Yakawafunika wa Misri, magari yao ya vita Na wapanda farasi wao.
magari yao ya vita na wapanda farasi wao. Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Mose akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Wakati wa mapambazuko, bahari ikarudiana, kwa kuwa kama kawaida,
Wakati wa mapambazuko, bahari ikarudiana, ikakuwa kama kawaida. Ina maana Mose alikuwa ameifanya haiendi kama kawaida, sasa akairudisha ikawa kama kawaida.
Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji,
Wamisri wakajaribu kuyakimbia maji,
lakini Bwana akayasukumia ndani ya bahari.
Lakini Bwana akawasukuma ndani ya bahari. Walikuwa wanataka kupona, wanatamani wapone, wanatamani kuogelea, lakini Mungu akawasukuma.
Maji yakarudiana, na kuyafunika magari ya vita,
Maji yakarudiana na sasa hapo ndio nataka ushike, na kufunika magari ya vita
na wapanda farasi pamoja na jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuata Waisraeli
na wapanda farasi pamoja na jeshi lote la Farao lililokuwa limewafuata Waisraeli ndani ya bahari, hakuna hata mmoja wao aliyebakia.
ndani ya bahari, hakuna hata mmoja wao aliyenusurika.
Nusurika yani amepona. Hakuna hata mmoja. Meaning maadui wamefanyaje? Wameisha wote. We ni msomi, elewa Bible nasema nini? Maadui wameisha, hakuna hata mmoja aliyepona. Yule utasema wataanza kuzaana na waendelee kupiga Waisraeli. Waliisha wote. Lakini sasa nisomee mstari wa 15 mstari wa kwanza. 15 mstari wa kwanza.
Kitabu chake cha Kutoka 15 mstari wake wa kwanza.
Inasema namna gani?
Ndipo Mose na Waisraeli
Ndipo Mose na Waisraeli wakamwimbia Bwana wimbo huu.
wakamwimbia Bwana wimbo huu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa ametukuzwa sana.
Ametukuzwa sana.
Farasi na mpanda farasi amewatosa baharini.
Farasi na mpanda farasi Amewamwaga baharini. Amen. Sasa hapo ndio mimi husema wakati mwingine Jobu, wakati unaona mambo inaenda nywee, usitosheke na hiyo, kuna hatari. Ukienda utafuta yule mtu ambaye anasafiri akiwa kimakini ama driver wa gari, atakwambia akienda mteremko sana, ameenda mteremko sana, after mteremko anatarajia apate nini? Mlima. So wakati mwingine, wakati unaona maadui wote wamenyamazishwa, kila kitu inaenda sawa, wakati huo ndio inatakana uongeze maombi. Wakati huo ndio inatakana uongeze maombi. Hata kama ni kufast, huwa una fast siku moja kwa mwezi, ongeza iwe siku tatu. Wakati mambo yako sawa, hapo ndio kuna hatari. Adui ameenda kupanga vile atarudi. Sasa sikia mstari wa 9 unasema namna gani?
Mstari wake wa 9.
Unasema aje?
Adui alijivuna.
Adui alijivuna. Kujivuna meaning?
Jigamba.
Yani ni kama nimetarajia napiga diko ni ngume na kuna vile ame adjust kichwa yake alafu mkono wangu umevunjika. Sasa ataanza kujikamba. Kujivuna, kuringa. Sasa mstari wa 9 unasema je?
Kutoka 15 mstari wake wa 9.
Inasemaje?
Adui alijivuna.
Adui alijivuna.
Nitawafuatia.
Nitawafuatia.
Nitawapata.
Nitawapata.
Nitawagawanya nyara, Nitajishibisha kwa wao.
Nitawagawanya nyara. Nitajishibisha kwa hao.
Nitafuta upanga wangu.
Nitafuta upanga wangu.
Na mkono wangu.
Na mkono wangu Utawaangamiza.
utawaangamiza.
Sasa swali langu, adui ametokea wapi jameni? Sababu si hapo ama Bible inatudanganya? Si tumeambiwa maadui wote waliangamizwa wapi? Kwa bahari. Lakini sasa hapa tunaambiwa adui anaringa. Mlifikiria mmenitupa kwa maji mmenimaliza wapi? Amen. Baba yangu alikuanga na misemo na alikuwa anaongea mpaka unashindwa mzee anaongea nini, kumbe alikuwa anaongea mambo yenye anajua. Alikuwa anasema unaweza fikiri umeshika chura, unarusha chura kwa mawe, kumbe unarusha chura wapi? Kwa maji. Chura inakaanga kwa inapenda maji. Hata saa hii wewe ukasikia chura wakipiga nduru, lakini waacha mvua inyeshe tu, ndio utajua chura wanapenda nini? Maji.
Ndio utajua chura wanajua kuongea Kisumu. Yes, no, yes, no. Ya ukipita hapo wananyamaza. Alafu nasikia kengine wakati umepita kanasema John, John, bakhusene tawe, oh yes, right, yes. Haleluya. Sasa baba alikuwa ananitia moyo ama anatutia moyo, anasema wakati mwingine furahia mtu akikutendea mambo mabaya. Wakati mtu anakutendea mambo mabaya, anaweza kuwa anaona ni kama anakutupa kwa mawe, kumbe anakutupa wapi? Kwa maji. Sasa inamaanisha ya kwamba adui aliuawa ambaye ni nani? Farao na jeshi lake lote. Lakini wana wa Israeli hawakukumbuka kuua spirit. Spirit bado iko na nguvu. Sasa kile kinaongea pale mstari wa 9 si mwanadamu, ni karoho. Sasa hiyo roho ndio inakuwa na umaarufu sana, kwa sababu hiyo roho usipokuwa na Mungu unaweza ukafunga hata mlango na unajikuta imeingia. Kule kwetu kuna mtu mmoja alikufa. Alizaa watoto wasichana tu, kazaa watoto wasichana tu, wakaoleka na wazungu. Wote wakaoleka na wazungu. Walipooleka na wazungu wote wakakuja wakajenga nyumba kubwa kwa boma, kila mtu na room yake na bedroom yake. Sasa wakawa upande wa mama wakaanza kudhulumu kamzee. Kamzee kakawa tu kanaishi maisha ya tabu tabu tu, kanatembea kwa mguu, hakuna hata kagari kamoja wamesema huyu mzee atembelee wapi? Kwa gari. Sasa mwisho mzee akakufa. Mwisho mzee akiwa amekufa ndio michele ikanunuliwa, manyama ikapatikana, machapati kwa sababu ya nani? Ya mzee. Kabla hawajazika mzee, wanasikia gari inapiga honi. Pi! Wakienda kuangalia gari ni kamzee kamekaa, kamekalia steering. Na kajazikwa bado kako kwa sanduku hapo. Wakienda waangalie vizuri, kamekimbia kako kwa gari ingine. Na unajua ibada inaendelea. Kaliingia karibu kwa gari ine. Sasa mpaka ilibidi wafikishe message kwa pastor. Pastor aite Mungu aliye mbinguni akamate ile spirit ndio ibada iendelee, mambo yaishe. Amen. Hii spirit ambayo inajivuna, inaringa, inasema nitawafuata, yule mtu atakayeiweza ni Mungu tu peke yake. Mungu aliye mbinguni ana uwezo wa kukamata hiyo spirit. Amen. Na tutapata hata katoto kadogo tu. Hapo ndio mimi husema ukitaka ujue hiyo spirit ina nguvu, enda angalia katoto kale kamezaliwa ka wiki moja, 1 week, akajui chochote. Akajui chochote. Lakini kwa sababu akaja tajwa jina, unasikia kanalia nga nga usiku na mchana, nga nga. Huyu mtoto analia nini? Mpaka majirani wanakuja wanauliza huyu mtoto analia nini? Sasa yule mwenye amekomaa kwa na hekima anauliza huyu mtoto msichana amezaa kwa boma gani? Oh, ni alizaa kwa yule kijana. Na wamepeana jina. Wamekataa. Wamekataa, wanasema hawaamini kama huyu mtoto ni wao. Sasa anatumia by force tu, anasema oh, si huyu mtoto ni kijana. Ni si Boni ndiye amezaa huyu mtoto. Babu yake anaitwa nani? Wandera. Weka Wandera. Sasa wanaweka wewe ni Wandera. Hata kama wamekukataa lakini wewe ni Wandera. Kana nyamaza. Kwani ni nini nafanya kazi pale? Ama kengine kako kanalia kanalia, majina kalipewa. Sasa kakabebwa tu kapelekwe kwao na unasikia eh. Kamekubali spirit. Sasa wacha nisitumie hiyo tu. Enda angalia yule mtoto wa mwezi mmoja, miezi miwili. Patia baba amembeba. Huyu baba anapenda kubeba watoto. Patia baba amembeba. Kanalia kanakataa. Rudisha kwa mama. Kanatulia. Wacha hata kumbeba. Enda weka chini, lalisa chini. Kwa mattress tu, tena mzuri, blanketi ile ya watoto, kamelala. Kanaanza kulia, why, why? Mama akichukua, ameweka kwa miguu, style ni ile ya kulala na chini. Sasa wachana na huyu Fei na wengine kama huyu wako mama yao huyu. Hao ni watoto sasa wanaanza kufananisha sura. Hata akikuona kwa umbali anakujua. Lakini naongelea katoto kale ka wiki mbili. Akajajua chochote, akajui mtu, lakini kanajua nimekaa kwa miguu ya mama yangu. Mama ameniweka chini.
Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa wakati ambapo unaona mambo inaenda vizuri, wakati huo ndio inatakana uombe sana. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho adui ameenda anajenga mnara ingine. Adui ameenda anajipanga upya vile atakuja akushinde. Amen. Amen. Mtu mmoja aseme amen. Na mwingine ampatie Yesu sadaka makofi mazuri. Nataka ushike sana siku ya leo. Nataka ushike sana siku ya leo. Umepewa ufunuo. Ni siku ya mwisho wa mwezi wa 6 na ni katikati ya mwaka. Sasa meaning ikifika saa 6 ni nini inafanyika? Utakuwa umeanza siku ya kwanza ya nusu ya mwaka. Sasa usiangalie vile vitu ambavyo vinaonekana, angalia ule uhai Mungu amekupatia. Na ubakie tu na sababu ya kuambia Mungu asante. Kama umenilinda nusu ya mwaka, najua Mungu wewe ni mwaminifu, utakamilisha nusu iliyobakia. Na Mungu asifiwe sana. Kama umenilinda nusu ya mwaka huu, na Mungu uliye mbinguni, na kushukuru na kuinua, na ninaomba tena unilinde nusu ya mwaka ile ambayo imebakia. Ujumbe wangu siku ya leo unatoka katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 22. Mathayo ndio inaitwaje ni English? Oh. 22. Unasoma kuanzia ngapi? 23. Usisome kuanzia 23. Soma kuanzia 24.
The book of Matthew, the book according to Gospel of Matthew chapter 22 and verse 24. Mwalimu, Mose alisema, kama mtu akifa bila kuwa na watoto, ndugu yake amuoe huyo mjane ili ampatie watoto huyo nduguye aliyekufa. Basi palikuwa na ndugu saba miongoni mwetu. Yule wa kwanza akaoa mke, naye akafa na kuwa hakuwa na watoto. Akamwachia nduguye yule mjane. Ikatokea vivyo hivyo kwa yule ndugu wa pili na watatu, hadi wote saba. Hatimaye yule mwanamke naye akafa. Sasa basi, siku ile ya ufufuo, yeye atakuwa mke wa nani miongoni mwa wale ndugu saba? Kwa kuwa wote walikuwa wamemuoa huyo mwanamke.
Wachie tu hapo. Wachie tu hapo. Kuna jibu Yesu amejibu pale ukisoma. Anasema mnapotea kwa sababu ya kutokujua maandiko. Amen. For example, ninaweza sema mfano, wale wa miaka kidogo kama yangu kwenda juu na wengine, tumenyanyaswa sana Kenya hii kwa sababu ya kutokujua nini? Sheria. Amen. Kumetokea wale wanajua nini? Sheria. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sisi tumeteseka kwa kukosa nini? Kujua sheria. Ama hapo ndio Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Amen. Sasa hawa walipomwendea Yesu wakamuuliza, although sitaki kuongelea pale, lakini kwa sababu msomaji wangu sikumwambia afike wapi, na amefika kwa swali lile ambalo walimuuliza Yesu, nisikuache tu hivyo. Wakamuuliza Yesu, sasa tunaona huyu mtu mwanamke kweli alionekana huyu kijana, lakini hao wengine wote wamekaa ni kama wamemuoa na wamekufa wote, na siku na mbinguni tunaenda. Sasa ndio Yesu akasema Mnapotea kwa sababu ya mjui nini? Maandiko. Kule mbinguni hakuna ya mke na mume, hakuna ya mtoto na baba. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Kwa nini akamaliza hiyo kesi kwa urahisi hivyo? Unajua mbinguni, kwa sababu Pastor Johnson wewe ni pastor, hautaenda mbinguni na uende na watoto wako na mke wako kwa sababu wewe ni pastor. Watoto wako wanaweza enda mbinguni ama mke wako anaweza enda mbinguni na wewe ukose kuenda mbinguni. Sasa ukifika huko hautauliza ati msa wangu ako wapi. Ndio wakaiweka tu, ndio ile ndio neutral. Hakuna kuoa na hakuna kuoleka huko. Huko ni kusifu na kuabudu. Amen. Ina maana ya mambo ya bwana yangu, bibi yangu ni inaishia wapi? Kwa sababu kila mtu anakuanga na siku yake. Lakini sasa ujumbe wangu umekuwa ni huu. Angalia huyu mtu, angalia huyu mwanamke aliingia kwa ile boma. Alipoingia kwa ile boma, alikuwa ameoleka na kijana wa kwanza. Alipokuwa ameoleka na kijana wa kwanza, yule kijana akakufa kabla hajazaa na yeye mtoto. Sasa kulingana kumbe na sheria ya Musa, sheria ya Musa ukienda usome mambo ya Damaris utapata sheria ya Musa ndio hiyo. Damaris mzee wake alipokufa ilibidi aongojee ka kijana ka boma ile kakua kakubwa ndio akafanya aje kamchukue. Na hakukuwa haoleke na mtu yoyote. Hakukuwa patikana amefanya na urafiki na mtu yoyote. Ilikuwa baki aongojee kale kamtoto. Sheria. Sheria. Sasa hapa wale wakawa wamejua sheria. Wakamwendea Yesu akasema, katika Bible tunasoma sheria ya Musa inasema kama mwanamke mume amekufa ni mama mjane. Na kwa sababu hajazaa mtoto, kupatikana na kijana kwa hiyo boma, arudisha huyu mama azae watoto, meaning kuwa connected kwa hiyo jamii. Ijulikane yeye ni wa wapi, ni wa hiyo jamii. Lakini sasa vile kulienda, akukaenda vingine tofauti. Kijana wa kwanza alipokufa, wa pili akaingia. Hajazaa mtoto, wa pili tena akakufa. Wakamaliza maombolezo, tena watatu akaingia. Hajazaa tena mtoto, tena watatu akakufa. Na Bible inasema wakaenda wote mpaka wangapi? 7. Walipoenda wote mpaka 7, alafu mwisho pale tunaambiwa na yule mwanamke pia akakufa. Natamani sana upokee hii ujumbe. Natamani sana ushike hii ujumbe, uelewe ninafundisha nini. Kuna mambo yanafanyika katika jamii yenu, mambo ya kujirudia rudia. Laana ile iko katika boma yenu, mambo yanajirudia jirudia, yale yanafanana. Ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu, ikitoka kwa huyu inaenda kwa huyu, na inakuja na staili moja tu. Na hakuja patikana na mtu yule ambaye amevuta area ulioangalia aseme kila kinatukula kwa hii boma yetu ni hii. Na Mungu asifiwe sana. Ati kijana wa kwanza akakufa, kijana wa pili akakufa, kijana wa tatu akakufa, wakaenda mpaka wote 7. Hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Ndio ukienda katika jamii fulani unaweza pata watoto wanawajua tu wakiwa yatima. Mtoto akifika class 3, class 4, wazazi wote wanakufa. Tena ukienda wale angeita ango, tena wote wamekufa. Tena wale wengine tena wamekufa. Alafu watoto wanakaa na shosho, wanalelewa na shosho, wanang'ang'ana mpaka wanakuwa watu wazima. Wakisha kuwa watu wazima, wanaonekana ni kama ndio wanataka kuinua hiyo jamii, tena wanakufa, wanawacha watoto wadogo. Kuna kitu ya kujirudia rudia kwa hiyo boma. Na Mungu asifiwe sana. Na hakuja patikana na mtu yule ambaye atakayevuta hero ulioangalia aseme hii matatizo inatufuata si ya kawaida. Wewe uone kama hawa vijana wote walikuwa ni kama wameguruka. Yaani huyu ameenda pale amekufa. Mwingine ameenda tena amekufa. Tena mwingine tena anakufa.
Sasa bado wanaendelea mpaka wote saba wamefungwa macho, lakini hawaoni. Laana ikiwa inafuata watu, utaenda kwa jamii fulani, utapata kuna watu kama ni masomo wanafika level fulani, masomo inaishia hapo. Hata huyu atokee nyuma na kuanga namba 1, namba 1, namba 1, namba 1, akifika class 6 system inabadilika, anaanza kurudi gia ya reverse. Akifika class 8 basi hiyo ndio level yao. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Ama kama ni kuoa, lazima mtu aoe karibu mara 6, 7, alafu mwisho anasema mimi si, hakuna haja nioe. Hakuna haja nioe, afadhali niishi hivyo. Nimekuwa na stress sana na wanawake wananisumbua vichwa. Ama kama ni mwanamke tena, utapata ameoleka mpaka amesema no, wacha nikae hivyo. Tatizo si huyu mwanamke, tatizo sio ya jamii, tatizo kuna kitu ya kujirudia rudia. Amen. Kupatikana na mtu ambaye atakayevuta aerial, aangalie ni mambo gani yako katika jamii yao, aangalie ni mambo gani yanajirudia rudia kwa jamii yao. Amen. Kwenda kujenga ni matatizo. Enda angalia wa kwanza hawakujenga. Enda angalia wa kwanza hawakujenga. Kitu ya kujirudia rudia, na inakuja na staili tofauti tofauti. Lazima mtu apate mtoto akiwa kwao ndiye ataoleka. Wa kwanza imefanyika hivyo, wa pili imefanyika hivyo, sasa shosho yake ilifanyika hivyo, mama yake ikafanyika hivyo, yeye mwenyewe imefanyika hivyo. Usingojee mtoto wako ifanyike hivyo. Kataa, sema hii mambo ya kujirudia rudia katika jamii yetu sitaki. Na Mungu asifiwe sana. Ati kazi, umepata kazi Ukifanya maendeleo tu nunua kang'ombe, kazi imeisha. Tena yule mwingine tena ikafanyika, alipata kazi. Wakati alinunua tu kang'ombe ama wakati alianza kujenga nyumba ikafika kwa lindol, kazi ikaisha. Alafu iko tu anatembea kwa ile nyumba aking'oa tu manyasi. Kwani maono yako ilikuwa ukoroge lindo alafu tembea uking'oa manyasi ndani? Ilikuwa iishe. Ama utaenda kwa boma ya watu upate wote vijana wamejenga, lakini nyumba wakati waliweka ile mchanga ya kwanza imebakia hivyo, madirisha iko wazi. Akienda ushago atabeba mablanketi apeleke kwa mama. Mama, enda ile nyumba yangu wapanguse panguse, ninakuja. Watapangusa, unaenda. Ukimaliza kutoka huko tena unahamisha vitu unarudisha kwa mama. Na si wewe tu, kwa mama mizigo imejaa, ni kama mama ni mtajiri, kumbe ni vitu ya watoto. Na wacha vuta aerial waangalie waseme tunaweza malizia hii nyumba yetu na vitu zetu zikae kwa nyumba yetu tu. Amen. Amen. Yaani ukitaka ujue kuna laana inafuata watu. Hakuna kablanketi hapa. Yaani nielewe tu. Ukitaka kwenda nyumbani lazima ubebe bed sheet. Unaenda wapi? Nyumbani lazima ubebe. Oh. Ubebe. Unafikiria huyu mama anauza mashuka ya Wamasai ama amenunua mpya? Ataenda ataandika kama ni vitanda, ndio ni vitanda, ataandike vizuri. Hata mkienda kulala mnalala hey, alichukua fashion tu ya nini? Ya Maasai. Akirudi ile briefcase alienda ikiwa imejaa, tena inarudi wapi? Imejaa. Na sio yeye tu, mpaka tena anaenda sasa, mwenye amenipa hii ni nani? Chair lady. Ata advise Pastor Jacqueline. Sasa hao ni wasichana wa mtu mmoja na panga. Ata advise Pastor Jacqueline. Pastor Jacqueline atapatia advice mama yao, mama yao atapatia advice mama director, mama director atapatia advice nani? Mrs. Pastor Waweru. Naye kuna kijana yao hapa anaangalia anasema, oh, kumbe style ndio hii. Ni kuwekwa kwa system. Sasa wote wako kwa nini?
Kwa system. Sasa hata mtu akitaka kwenda nyumbani, hata yule hajanunua anaweza enda kwa yule alinipa hii. Aseme nina wageni ninaenda nyumbani, si uniondolee hii aibu nifunikie. Utafunikiwa mpaka lini? Utafunikiwa mpaka lini? Na Mungu asifiwe sana. Na haujafunguliwa macho uone kani kwamba hii ni kitu kinaendelea, kitu cha kurudia rudia. Kuna hii ugonjwa ingine mnaitanga ugonjwa ya mgongo, ugonjwa ya maguru. Enda anza kufuata historia mama yako, shosho yako ilikuwaje. Utapata alipofika hiyo umri, ugonjwa ya miguu ikafanya aje? Ikaingia. Na ameenda mpaka leo hii imekuwa sasa ni uzee. Yako ni uzee. Yeye ni mzee sasa. Hakujua. Alipotea kwa sababu ya kutokujua nini? Maandiko. Alipotea kwa sababu ya kutokujua nini? Maandiko. Kitambo nilikuwa ninaona mzee mmoja kule kwetu. Ana nyumba yake pale, anapiganga vyakula yake hapo. Mke wake ako na nyumba yake huko, anapiganga vyakula yake huko. Sasa kwa sababu nilikuwa mtoto, nilikuwa sijui maandiko, nilikuwa ninaona labda watu wakifika umri fulani kila mtu anakaanga. Na nilipojua maandiko nikaelewa kumbe ni madhabahu. Madhabahu hutenganisha watu. Madhabahu inasababisha watu wanaishi maisha yale ambayo sio yao. Amen. Sasa ukienda uanza kufuata historia utapata iko hivyo. Nikaenda nikapata pastor mmoja hodari kufa, anajenga nyumba kubwa permanent. Akasema ile ni bedroom yangu na ile ni bedroom ya mama. Nikamwambia vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Kuna madhabahu nataka kujenga. Sasa kama ni lazima kuwa na bedroom mbili hapo, sasa moja muite hii ni bedroom yetu ya maombi. Na hii ni bedroom yetu ya kulala ndani. Lakini shetani akiwa ameingia hamtajua hiyo. Shetani akiingia anaingianga polepole. Enda tafuta mnyama yule amefananishwa na shetani ni nani? Nyoka. Nyoka inaweza kuwa mkubwa kama mimi, lakini kichwa ikipita kwa hii shimo itapita yote iende. Ndio vile shetani utafuta maisha ya watu, ndio vile shetani huingia kwa kazi ya mtu, akiingiza kichwa tu kwisha. Vitu ya kujirudia rudia. Sasa watu hawavutangi aerial mapema. Sasa unaona ni kama kulipatikana na mzee mmoja akasema, oh, na huyu mwanamke aliingia kwa hii boma kumaliza nani? Hawa vijana. Na kweli alipowamaliza akamaliza na akaenda. Shetani akisha ingia mahali, kwani maandiko yanasema aje? Shetani anafanya kazi gani? Anaiba, anaharibu, anaua. Akishaua anaenda. Meaning shetani aliingia kwa hiyo boma akakamata akili yao vijana wote. Walipokuwa wanamwangalia wanaona mrembo. Ndugu yake amekufa, hawezi akawaachilia aende, anasema hakuna haja nitafute mwingine, nichukue tu huyu mrembo. Anakufa. Tena kumbe yule wa nyuma tena alikuwa kwa laini tu. Alikuwa kwa laini tu. Sasa unaelewa, uelewa ukose kuelewa, katika ulimwengu wa roho ninaona kuna maombi hata hao vijana walikuwa wanaanza kuomba. Na hapo ndio mimi usikia ninasema maombi yote hayajibiwi. Unaweza kuwa unatembea na mke wako ama na mume wako, na kuna mtu mahali anaomba anasema huyu mzee akikufa nitachukua huyu bibi, huyu mwanaume akikufa nitaingia hapo. Ya. Sababu kama haingelikuwa ni maombi yao, kwani walikuwa kuna mahali wamesema walikuwa wameoa? Hawakuwa wameoa. Ina maana ya kwamba yule alipooa na akakufa, yule mwingine akarudi pale.
Sasa yule watatu alikaa tu akasema wakati fulani atakufa nitaingia hapa. Sasa wenyewe wanaongeza ile spirit kuwa na nini? Na nguvu. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Sasa rudi uangalie kwa jamii yenu, ni mambo gani yanaweza kuwa yanawafuata, ni mambo gani yanaweza kuwa yanawakula. Sikatai nyinyi ni matajiri. Sikatai nyinyi mmesonga level fulani. Utapata hata kama ni mtu ati alizaa mtoto wa kwanza akakufa, ndio wengine wakasimama. Ndugu yako tena ametokea hivyo, anazaa, wanakuwa, anakufa, ndio wengine wanasimama. Dada yako tena ndio huyo, kunaenda anakufa, ndio anasimama. Na ukianza kufuata wanakufanga tu style moja. Kuna roho ile ambayo imeinuka. Haki ya Mungu. Sijuangi kwa sababu gani nani wetu hajaoleka. Mpaka hata mtu anajua huyo ndio mrembo kwao, kwa wote. Sasa fulani wetu huyo ni mrembo lakini hajaoleka. Lakini mimi naonanga fulani ndio mbaya. Fulani ndio ubaya wake uko wapi? Ana maringo, ana madharau. Si maringo na si madharau. Kuna alama imewekwa juu ya huyo mtu. Na hiyo alama ninasema inaondolewa leo hii katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Si mambo ya kuoa na kuoleka tu, hata mambo ya kazi. Angalia vile ndugu yake alifungua biashara. Ndio imeshika, anataka kuanza kukula matunda, ikaisha. Yule mwingine tena akafungua, imeshika, imeshika, ikaisha. Yaani hakuna maono ile ambayo mtu anaanzishanga inakamilika. Inaanzishwa vizuri, ikifika level fulani inapigwa. Kuna mambo inafuata. Kuna mambo inafuata. Na usipojua maandiko utateseka. Lazima ukae utengeneze kama mkutano, uangalie useme hii si ya kawaida. Amen. Uangalie useme sio ya kawaida. Yaani mtu anaoleka kwa mtu ila hana pesa, kwa mtu masikini anakwenda kwa mkuu hana chochote. Wakati wanabarikiwa, wanainuka, wanajenga kanyumba, wananunua gari, anafukuzwa. Mtu mwingine anaoleka kwa hiyo boma. Tena yeye anaanza kustruggle, tena ataenda aoleke kwa yule mtu hana chochote. Aone ni kama kuna watu wewe utengenezea vitu. Na hujavuta heri uelewe umepotea. Wa kwanza amefanikiwa akapanda ndege akaenda Saudia. Ameuawa, sio ati kukufa kifo ya kawaida. Tunajua kifo inaweza kukupata mahali popote. Ameuawa, wameleta, wamezika. Tena wa pili tena anaenda, tena anauawa Saudia huko, tena anarudi, tena watatu, mpaka wanaisha wote saba. Uone ni kama kuna mtu amefungwa macho. Na wewe uone kama umeshikwa macho, umefungwa macho, kama hii ujumbe inaingia tu ikitoka. Mpaka kiongozi wa ibada hujajua walisoma kitabu gani jameni, na ndio unaiba mtihani kwa ile ninafundisha. Boniface usimnunulie soda hata kama alisema mnunulie soda. Nimetambua hiyo. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Sasa mbona huwa hapo ndio mimi husema, mbona usisahau ni saa ya lunch? Kama neno lile unapewa unalisahau, na ikifika saa ya lunch, by the way, nani anakumbushwanga hapa ati ni saa ya lunch, tuende lunch? Kuna njaa, si ndio? Njaa ndio inakukumbusha. Nayo Bible ikasema heri wenye njaa na kiu ya neno watamuona nani? Sasa mpaka uwe na njaa, hii Bible ndio uijue, lazima uwe na nini? Na njaa. Njaa ya neno. Sasa unaona Jumapili ukikuja kanisani, tembea haraka haraka ukikuja kanisani uko na nini? Na njaa. Na hakikisha utoke ukiwa umeshiba. Amen. Hakikisha utoke ukiwa umeshiba. Sio unatoka kwa kanisa ukikuuliza walihubiri kitabu gani? Hey. Sikumbuki, lakini nakumbuka story. Bishop alikuwa anasema ati huko kwao ati kulikuwa na watoto wa mtu mmoja wa saba, ati mwanamke mmoja aliwaua na sumu, wote tu wakakufa. Alafu huyo mwanamke akachukua shamba na yeye tena akakufa.
Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu huchukua kuwa ni story, bishop ameleta story. Kuna mzee mmoja aliokota kakaratasi kama andikwa Mathayo. Kama andikwa Mathayo 28. Njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa na mizigo. Inakuanga Mathayo 28 ngapi? 11. So imeandikwa vizuri. Alipo iangalia na imeandikwa mpaka hiyo kamstari, njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawalemea. Nitawapumzisha. Sasa alitafakari sana, akaenda kwake akaambia bibi yake na watoto, kai, nimekutana na hii, kuna mtu mahali anabeba mizigo ya watu, school fees atatulipia, chakula kwa nyumba ataleta, madeni yote atalipa. Mama wakafurahi na watoto, ya, tumepona, tumepona. But alitembea akitafuta huyo mtu hakupata. Akaenda mpaka kwa chifu. Akasema, chifu, wewe ndio unajuanga maneno na kuna uwezekano hiyo matangazo ni yako. Huyu mtu Mathayo ako wapi? Mathayo mgani? Mathayo mwenye anabeba mizigo ya watu. So chifu kwa sababu alikuwa anajua Bible, akaingia kwa Bible akamwambia ni maandiko. Yesu ndiye anasema njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Wale watu hawakuwa na ufunuo, waangalie waseme huyu ni mtu mharibifu amekuja kwa hii boma. Si kawaida. Si kawaida. Kuna maroho. Si mmoja avute hero lasema hapana, mimi siendi. Kama fulani ameenda akapigwa, mimi siendi. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Yesu akasema mnapotea kwa sababu ya kutokujua nini? Maandiko. Na ndio maandiko inasema katika Hosea ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mambo mengine tumia maarifa. Mambo mengine tumia maarifa. Na ndio siku moja nikafundisha hapa nikasema laana kama inafuata mtu. Mtu ana divorce leo, anaoa kesho, anaoleka kesho. Hawezi akatengeneza kama mkutano aseme na yenyewe huyu mtu anasema amefukuza bibi hata manguo bado ziko hapa. Na majirani wamesema mimi ni namba 7, ni namba 6. Mimi nitakaa kweli? Na ni nini inaweza kuwa inakula huyu mtu? Ama kama ni msichana anakutana na kijana. Vijana sikiliza vizuri. Anasema nilikuwa nimeoleka na Dani, nimedivorce. Anaoleka na Diofu. Anachungulia chungulia nani akipita. John. Ana divorce kwa Diofu, anaoleka kwa nani? Mpaka hata nani huyu, Dani huyu anaenda anaambia Diofu, hapa mahali umeingia, mimi nilijaribu nikashindwa. Diofu hataki kusikiliza. Naangalia chini ni kama hauna girlfriend. Hao watu unaongeanga ukiangalia chini. Yule anakuangalia kama Dani hana maneno, akiwa na neno atasema tu mnamalizana. Lakini yule anaangalia chini hivi. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Usibakie kwa vijana, kuna kitu nimefundisha. Yaani mnapanda ndizi haifanyi, mnapanda mahindi haifanyi, mnabadilisha mnaweka miwa haifanyi, mnabadilisha mnaweka ng'ombe, tatizo ndio hiyo. Mnaweka kuku, matatizo ndio hiyo. Yaani karoka na kujanga tu. Na ng'ombe zinakufa zenyu, za majirani hazijakufa. Kuku zinakufa zenyu, za majirani hazijakufa. Mji umelaaniwa. Wote saba. Wote saba. Unajua namba 7 inakuanga ni namba ya Mungu. Sio kama unaelewa hivyo. Namba 7 inakuanga namba ya Mungu. Na ni namba ya kumaliza.
Kila kitu. Matatizo inamalizwanga na namba 7. Alifanya kazi siku 6, siku ya 7 kapumzika. Hiyo tu ndio najua. Yesu alipigwa misumari akawekwa wapi? Msalabani. Alipigwa misumari ngapi? Pastor Sabua kabisa, unipatie jibu. Alipigwa misumari ngapi? Si ni picha tu mnaona kila siku. Ya .com nani Kilaris. Misumari ni ngapi? Ni picha tu mnaona kila siku. Mama Beni wasaidie. Anasema 2. Lenas. Sasa alipigwa misumari ngapi? Neli unasema kule nyuma 3, kule nyuma 4. Amen. Alipigwa misumari 4. Alipopigwa misumari 4, hiyo ni 1 2 3 4. Number 5 alipigwa misharati kwa mgongo. Number 6 akavalishwa kofia ya miiba. Number 7 ya kukamilisha akadungwa mkuki pop. Number 7. Maanisha nimekamilisha ile nilikusudia. Wakati alidungwa mkuki ndiye alikufa. Ikakamilisha, amekuja kukufa kwa ajili yetu sisi tupone. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Amen. Sasa kuna mambo yanakufuata ya kurudia rudia, na wewe bado umesubaa uone ni kama kuna mambo yanakufuata. Ndiko niwache kubakia kwa namba 7. Hata namba 9 ni namba ya Mungu. Ya, hamjajua. Tukisoma Bible pole pole mtajua. Enda angalia tunda la Roho. Zinaenda mpaka ngapi? Na hiyo ni 8. Alafu angalia hii nini? Hii ya kila kiungo kina kazi yake. Kuna mtu ameongelea love. Hiyo tutasoma. Mikono ina kazi yake. Ule wa kuongea kwa ndimi, yule wa nini na nini. Haleluya. Sasa msifungue Bible hapo, haitatusaidia. Napitia tu hapo. Main point imekuwa, angalia ni kitu gani kinafuata boma yenyu. Mtu akionekana yule ambaye anataka kuinuka ndio huyo ndio huyo, asipokufa kazi inaisha. Kazi isipoisha anafungwa. Anasingiziwa tu. Mpaka hata nyinyi wenyewe tena kumbe fulani wetu huyu anakuanga mwizi. Si mwizi, kuna kitu kinafuata. Anawekelewa ka kitu tu. Na wanaandika statement inakuwa ya ukweli kabisa. Naye hata bibi yake yule anayeishi na yeye anamwambia, hata wewe unakuanga mwizi. Ni hivyo, tumewaachana. Tumewaachana na anaenda na hiyo nguo ya wizi. Mnawaachana kwa nini? Ni mwizi. Na nguo yenye umevaa unaenda nayo. Sitoe nguo uende uji. Kama uko kwa ukweli, tunawachana kwa sababu wewe ni mwizi. Si toa viatu sababu aliiba yote. Ukasema toa, usema hata hizi manguo ni Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu zako. Nataka tusabue siku 14. Zinaisha Jumapili. Ile ingine ni tarehe 14. Si ingine ni 7. Hiyo tutakuwa na mkutano ya wachungaji. Alafu ile ingine naenda 14. Nataka maombi yetu ya kuvunja madhabahu na laana tuikamilishe Tarehe 14. Na tarehe 14 naangukia tena namba ya Mungu. 14 ni namba ya Mungu. Hiyo kidogo nione kama nitakusomea hapa kwa haraka. Mtu afungue Mathayo. Tumekuwa tunasoma Mathayo. Not Mathayo. Nitakusomea kwa haraka kweli. Mwambieni Bwana asante. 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 Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Maisha yangu ni muujiza. Sikulala ni matatizo. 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 Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu unakupenda. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Moyo wangu wakulilia. Nisikilize kama mtoto. Sikilize kama mtoto. Sikilize kama mtoto. Sikilize kama mtoto. Mama yangu alikupenda. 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 Amen. Tarehe 14, tarehe 14. Ikimpendeza Mungu, waombezi tutalala hapa. Kama itampendeza Mungu, tutalala hapa tukiombea kwa sababu ya hilo jambo. Kama program itaingia vizuri, tutaanza Friday na tumalize Sunday. Na Mungu asifiwe sana. Mnikumbushe baada ya ibada deacon na pastor, ili niangalie programu yangu iingiane, nipatikana hapa kutokea hiyo Friday hadi Sunday, niwe pamoja na nyinyi. Na Mungu asifiwe sana. Kuna message nimekuwa nataka nikupatia kwa hiyo kitabu ya Mathayo tu, but kidogo imenipita. Inasema baada ya miaka 14 kisasi hubadilishwa baada ya kisasi. Ni kwa Mathayo tu hapo, nitaangalia nitawatumia kwa WhatsApp. Na pia hata ukitembea kwa ofisi niulize Bishop, ile kitabu ulikuwa unasema, kama unataka kusoma, kama unatamani kusoma, but iko tu kwa Mathayo hapo inasema baada ya miaka 14 kisasi hubadilishwa. Sasa namba 14 ni namba ya kubadilisha maisha ya mtu. Na ninashukuru Mungu maana maombi yetu Roho wa Mungu ameongoza imepatikana kwa hiyo siku, kwa hiyo siku. Angalia hata huyu mtu anaitwa Yakobo. Yakobo akafanya kazi miaka 7, akapewa msichana yule ambaye si wake. Ilibidi aongeze miaka ifike ngapi? 14 ndio apate miaka ile msichana yule wake. Sasa namba 14 ni namba nzuri. Siku ya 14 hiyo mwezi wa 7, unaona zimeshikana. 14 mwezi wa 7 na hii ingine imeshikana 7 7. Hiyo 14 Mungu atende jambo, madhabahu ivunjike. Na ibada itaanza mapema sana. Ibada itaanza mapema sana kwa sababu mitume wote na waombezi watakuwa wako hapa hapa. Amen. By saa 3 sharp ibada itakuwa imeanza, na tutaendelea kutangaza tukirudia. Tutaendelea kutangaza tukirudia ili watu wachunge hiyo saa. Na ukiwa na roho ya upendo, hata kama kuna mtu haujakuwa pamoja na yeye kwa kanisa hapa, tamwambia kuja tu ili tuombe kwa pamoja. Kuna uwezekano yule mtoto wewe unawacha kwa nyumba ama ndugu yako ndiye amebeba mafuta. Kuna vitu vingi mimi huangalia kwa kupitia kwa kusoma Bible tu. Wakachaguliwa watoto wakawacha kengine. Daudi kakawachwa kwa sababu ni kadogo, Sura mbaya akaonekani. Kumbe Daudi ndio mwenye alikuwa mwenye ordination. Daudi ndiye alikuwa amebeba nini? Mafuta. Maana Yasia alipochagua watoto hakuchagua nani? Daudi. Na Samueli alipokuwa anamwaga mafuta, mafuta haikumwagika. Si ati alifunika, alikuwa amefunua tu, but haikumwagika. Muujiza wa Mungu. Haikumwagika kwa nini? Kwa sababu ya yule mwenye kubeba mafuta hakukuwa hapo. So mwenye kubeba mafuta alipopatikana tu hapo, mafuta ikaanza kumwagika. Usibakishe mtu hata, pembeleza hata mzee kama hata hakujangi, pembeleza mke wako kama hakujangi. Siku hiyo tu apatikane. Huenda ikawa yeye ndiye amebeba mafuta ya nyumba yako. Huenda ikawa yeye ndiye amebeba mafuta ya nyumba yako. Mary, pembeleza watoto walete. Huenda ikawa kuna kamoja tu, kamoja tu kale waliuliza, kuja bakia kamoja, kale kamebeba mafuta. Na Mungu asifiwe sana. Siku 14 hizi tutakuwa na maombi ya saa 9. Tutakuwa na maombi ya saa 9. Tungelikuwa tuna uwezo wa kupata bundles, tungetumia grupu yetu ya kanisa hii kwa maombi tu masaa hiyo. Tunapata mtu anatuongoza na wote tunaingia maombi. Tukishaingia maombi, kuna sign tutainua mkono juu useme amen, ishara ya kwamba umekuwa wapi? Kwa maombi. Na ukiona uinue mkono useme amen na urudi tena ulale tena, ni sawa tu, hukuomba tu. Uliinua tu mkono hiyo masaa. Unajua shetani huongoza watu kwa njia tofauti. Si ni ishara tu anataka niinue mkono juu. Sasa nitakuwa hata wa kwanza kuinua mkono juu niseme amen, alafu nirudi nilale. Si mtu mwingine unadanganya. Hapa kukosekane na mtu mwenye alikuwa hakuenda shule lakini anajifanya ametoka kwa shule. Baba amesema asome, ako kwa meza pale kwa vitabu, kwa mastori zake tu, na ako na vitabu ni kama anasoma. Leo hii anajichunanga masikio. Sijui kama kuna mmoja asitaki kujitambulishe, masaa yangu imekataa. Amen. Kwa shule alienda hakufika, kajificha. Wache sasa hiyo utasema si kuhusika. Ile ya kudanganya wewe ni mgonjwa kwa blanketi. Baba na mama ukiongea mambo yao, unajifanya unangorota na unasikiliza. Na unasikia, huyu mtoto ni kama anaumia. Ikifika masaa fulani kama hakutakuwa na tofauti, tumpeleke kwa hospitali adungwe sindano. Sasa unasema utakula nini? Strong tea. Strong tea. Unapewa strong tea unakunywa. Na ni kama nasikia vizuri kidogo, jasho inatoka. Hii strong tea amekunywa imemsaidia. Anaepa nini? Shindano hospitali. Ikifika asubuhi tena ugonjwa imerudi. Leo hii amen. Sasa lilia jamii yenu isiisha yote kwa maugonjwa. Ukienda katika jamii fulani utapata fulani anagonjeka hii ugonjwa, tena ndio huyu, tena huyu mwingine hiyo ugonjwa, tena huyu mwingine hiyo ugonjwa. Wote wako laini moja tu. Wanaombananga madawa ya alisa. Sijui ni pressure ama ni alisa. Nani yangu imeisha. Si unisaidie. Ama natuma mtoto enda kwa fulani, nimelemewa na sikuwa nimenunua dawa yangu. Si mambo ya kawaida. Kuna kitu inafuata na hiyo kitu itaondoka. Hii mwezi wa 7 tunaanza, hiyo matatizo itaondoka, hiyo umasikini itaondoka. Hatujasoma maandiko. Yesu hakukosea kusema watu wangu wanapotea kwa kukosa kujua maandiko. Angalia Luka 18 mstari wa 27 inasema lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Ina maana ya kwamba yule aliyeweka dawa juu yako, yeye ni mwanadamu, amesema utaishi kwa madawa. Rudi kwa Mungu, Mungu aliye mbinguni, utaishi vile alivyokupangia, utaishi vile alivyokupangia. Amen. Sikatai, ni wanadamu wamesema. Angalia Ana. Ana walimuweka wakaona katika umri wake sasa huyu hatapata mtoto, lakini akakumbuka ni wanadamu wamesema, Baba aliye mbinguni hajasema, Jehova aliye mbinguni hajasema, Jehova aliye mbinguni hajasema. Ana akasema nataka nisikilize leo Mungu aliye mbinguni anasema namna gani. Nataka nisikilize leo Mungu aliye mbinguni anasema namna gani. Na najinyima kukula, najinyima kuongea na watu, najinyima shughuli zangu, nimimina moyo wangu juu ya Yesu Kristo, juu ya mwana wa Mungu, akatenda jambo kwa maisha yangu.
Kawa na mauchungu na unaomba upone, unaomba upate kazi. Ukiwa kwa maombi, ambia Mungu unaomba, akikuponya utamfanyia nini? Akikupa kazi utamfanyia nini? Ana akaangalia akasema, huyu Mungu si Mungu tu nitaenda kwake, ni lazima nimwahidi, akinibariki na mtoto na mimi nitamrudishia huyo mtoto, akinibariki na mtoto na mimi nitamrudishia huyo mtoto. Na sitaki mtoto tu, nataka mtoto kijana. Sitaki ati anaitwa tu mtoto, nataka mtoto kijana.
Amen. Amen.
Ana akaingia kwa maombi.
Amen.
Hata mtumishi Eli alipokuja aliona kani kwamba Ana ameelewa. Kumbe unaweza ukaomba mpaka wanadamu wakikuangalia wanaona umeelewa. Kumbe umeangalia katika jamii yenu kuna mambo imewafuata. Iliua wa kwanza, ikaua wa pili, imeua wa nne, watano asikufe, watano asikufe. Jehova asimamishe, Jehova asimamishe roho ya umasikini. Ana akasema, nimemimina moyo wangu, nimemimina moyo wangu, nimemimina moyo wangu, ili Mungu akutane na hitaji la moyo wangu, afungue tumbo yangu. Sijakunywa hata pombe kileo, sijakunywa leo, hata kama huwa nakunywa leo sijakunywa. Kesi yangu iko urgent, nimechekelewa vya kutosha, nimesarauliwa vya kutosha. Enough is enough. Vile nilivyoteseka vya tosha, vile nilivyohangaika vya tosha. Eli akaenda kwenye madhabahu na akarudi akasema, Ana, na Mungu akutana na hitaji la moyo wako. Na Mungu akakutana na hitaji la moyo wa Ana. Yule Mungu hajabadilika ako mpaka wa leo. Huyo Mungu hajabadilika ako mpaka wa leo. Siku ya leo nasema Mungu akutane na hitaji la moyo wako, afungue njia pasipo na njia. Customer waliopotea wote warejee. Customer waliopotea wote warejee. Kazi iliyosimama na iendelee. Maono yako ile ambayo imesimamishwa na iendelee katika jina la Yesu. Simama kwa miguu zako. Nataka kuomba na Yesu mimi. Nataka kuomba na Yesu moyo wangu. Oh, nataka kuomba na Yesu mimi. Nataka kuomba na Yesu. Nataka kuomba na Yesu.
Damu ya Yesu ifunike watoto wako, ifunike kazi yako, ifunike maisha yako. Itisha damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina nguvu. Ifunike safari yako, ifunike maono yako, na ifunike mapato yako, na ifunike nyumba yako, na ifunike kazi yako. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita tu damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyotiririka msalabani, damu ya Yesu iliyotiririka msalabani, damu ya Yesu iliyotiririka msalabani, damu ya Yesu iliyotiririka msalabani. Damu ya Yesu inaweza mambo yote. Itisha damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu, itisha damu ya Yesu, ifunike, ifunike watoto wako, ifunike maisha yako, ifunike maono yako, ifunike biashara yako. Damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina nguvu. Na Mungu aliye mbinguni akutetee, na Mungu aliye mbinguni akupiganie, na Mungu aliye mbinguni akuonekanie. Itisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza mambo yote. Damu ya Yesu inaweza mambo yote. Asante Bwana, asante Jehova, asante Mungu aliye mbinguni. Asante maana ulijaa neema, asante maana ulijaa na rehema, asante maana uliumba mbingu, ukaumba na mbingu na nchi na hata vyote vilivyomo. Angalia katika jamii niliyozaliwa ndani, damu ya watu waliokufa bila kufanikiwa, mambo ya kujirudia rudia yameniandama usiku na mchana, mambo ya kujirudia rudia yameniandama kila wakati, matatizo yameniandama, maugonjwa yameniandama. E Jehova uliye mbinguni, naomba ukaondoe katika jamii yetu safari ya matanga, ukaondoe katika jamii yetu vifo vya mapema, na ukaondoe katika jamii yetu magonjwa yote, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kichwa, mahangaiko ya ulimwengu, roho ya kujiua, roho ya divorce, na Mungu uondoe, na Mungu uliye mbinguni naomba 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 uondoe vifo vya mapema, maugonjwa yote, ndoto mbaya zote, visirani yote, mikosi yote, mipango yote inayopangwa kinyume na watu wako, mipango yote inayopangwa kinyume na watumishi wako, na Mungu uliye mbinguni uwasaidie, uwatetee, wapiganie. Mikosi yote ondoa, mikosi yote ondoa, mikosi yote ondoa, kisirani ondoa, maugonjwa ondoa, maugonjwa ondoa, laana zote ondoa, mahangaiko ya ulimwengu ondoa, mapepo ya kutuma na kujituma ondoa, laana za wanadamu zote ondoa. Asante Bwana, asante Jehova, asante kwa amani, asante kwa baraka, asante kwa ukombozi, asante kwa ulinzi wa Roho Mtakatifu, asante kwa kibali, asante kwa kuinua hata wanyonge, asante kwa kuponya kila aina ya maugonjwa. Asante Bwana, asante Yesu. Sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Amen. Tuamini na tuombe. Yejaa neema na rehema, sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Wapendwa hao wote mikononi mwako, kila mmoja unamjua, unamtambua. Kutana na hitaji la kila mmoja, ukatende jambo jipya kwa maisha yao. Milango zote zilizofungwa, Mungu uliye mbinguni ukafungue. Laana za kila namna zote, ndoto mbaya zote, mahangaiko ya ulimwengu, mapepo ya kutumwa na kujituma, roho za mauti, roho za maugonjwa, roho za kufirisika, roho za uganga, uchawi, naziteka nyara, nazitia mbaroni katika jina la Yesu Kristo. Pasipo na njia ukaweke njia. Milango zote zilizofungwa na zikafunguliwe, maono yao yakatimie katika jina la Yesu Kristo.
Pasipo na njia ukaweke njia katika jina la Yesu Kristo. Amani, baraka, uzima unaotoka kwako waandamane nao. Sifa hizi zote na utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen.